Na siku ya jana ambayo imekuwa Julai 19, wasanii wengi waliweza kutoa nyimbo zao kwa pamoja sana. Okay, so tulimwona Willy Paul aliweza kutoa wimbo, tukamwona Bien aliweza kutoa wimbo, tukamwona Phina kutokea Tanzania aliweza kutoa wimbo, tukaona Savara wakiwa na Jay Melody waliweza kutoa kolabo yao jana. Okay, so wasanii wengi wakubwa, kuna wengine hata sijaweza kumention, waliweza kutoa nyimbo zao siku ya jana na ambayo ilikuwa ni Ijumaa. So wasanii wengi wanapenda kutoa wimbo zao Ijumaa kwa sababu ni wakati watu wengi wanatoka kazi wakienda kupumzika na wako tayari kustream, kuingia online kuweza kusearch nyimbo na movies na kadhalika. So wengi wangu wanapenda kutoa nyimbo zao hivyo ndio waweze kupata views wengi sana. So Willy Paul aliweza kutoa wimbo yake inaitwa My Lady ambayo iko na 88,000 views mpaka sasa hivi, inang'ang'ana kufika 100,000, haijakaribia. Haya, Bien aliweza kutoa wimbo inaitwa All My Enemies ambayo iko na more than 324,000 views in one day. Hiyo inamaanisha kwamba Bien ameanza kuwa na ukubwa kidogo, okay? So all the best to Bien, yani ameanza kupanuka kidogo kimataifa. Haya, tuko na Phina ambaye ako na 44,000 views, ametoa wimbo inaitwa Yatapita. Okay? Phina ni msanii mkubwa pia, afai kulala siku moja na 44,000 views. Hii amepita hiyo level, okay? Tuko na Savara wakiwa na Jay Melody wametoa wimbo pia, iko 45,000 views pale. So wimbo inajikokota zaidi. Hatujui chenye ilimfanyikia Jay Melody mpaka sasa hivi. We are still wondering. Tangu Jay Melody aweze kutoa collaboration ile wimbo yao na Diamondplatnumz mpaka watu wakaanza kumwambia alijikosea kwa kutoa collab na Diamond, kwa sababu Diamond akitoa collab na wasanii fulani kama yuko chini ya mwongozo wake hauwezi kutoboa. So Jay Melody kiukweli amerudi chini sana kimuziki and we really don't know what's happening to Jay Melody mpaka sasa hivi. So tumeona wasanii wengi wametoa wimbo hii wiki. Msanii kama Rayvanny pia ametangaza kutoa wimbo yake anytime. Tumeona akiweza kumpost Diamondplatnumz, kumaanisha kuna uwezekano watoe collaboration na Diamondplatnumz because sio rahisi msanii tu aweze kutoa kupost tu msanii mwenzake hivi, kumaanisha kuna kazi ambayo wamepanga kufanya. So juzi tuliona Harmonize aliweza kutoa collaboration na msanii wa Nigeria last week, not even last week, 2 weeks ago. Hiyo wimbo inaitwa Best Couples akiwa amemshirikisha Rude Boy kutokea kule Nigeria. Okay, akakuja akafanya tena wimbo ingine baada ya wiki, Coming Home, ambayo ni singeli ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. So what do you think about hawa wasanii ambao wameweza kutoa nyimbo? Umezisikiza hizo nyimbo? Unaweza ukaniachia kwenye comment section. Till the next time, The Blue Africa Teka Hema Moja TZ.